Hayo yamesemwa na kaimu katibu mkuu wa chama cha walimu Mwalimu Ezekiel Oluoch katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Waliopiga kura wameunga mkono mgomo wa walimu ulioitishwa na chama cha walimu. Wanachama wanataarifiwa kuwa Baraza la Taifa la Chama cha Walimu Tanzania limeridhia walimu kuanza mgomo rasmi siku ya Jumatatu, yani kesho tarehe 30, kwa kukaa nyumbani bila ya kwenda kazini mpaka maelekezo mengine yatakapotolewa na Rais wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Gratian Mukoba. Chama kinawathibitishia wanachama wake kuwa mgogoro wa kikazi namba 8 ya mwaka 2012 uliofunguliwa na serikali Mahakama Kuu Division ya Kazi hauathiri mgomo wa walimu kwa kuwa maagizo ya Mheshimiwa Jaji yaliyotolewa siku ya Ijumaa hayakuzuia mgomo wa walimu.
Awali, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Mheshimiwa Philip Mulugo alisema mgomo huo ni batili na walimu watakaoshiriki watahesabiwa kama watoro.
Ndio maana kila siku tunasema jamani, tunayo mahakama ya kazi inasuluhisha mgogoro huo, yale madai ya walimu yako huko. Sasa wakati tunaendelea kuyachambua na kuweza kuona namna gani tuweze kuboresha maslahi ya walimu, watu wanakuja kwa uharaka tu, wanataka tu kugoma ili wasifundishe kuanzia Jumatatu, jambo ambalo kwa haki ya kielimu ya watoto tutakuwa tujawatendea watoto vizuri. Mimi nilikuwa na shauri tu kwamba walimu pamoja na chama chao cha CWT wawe na tuna moyo tu wa uzalendo kwamba Jumatatu waingie madarasani waendelee kufanya kazi.